Na katibu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali, Profesa Edward Kisiang'ani ametoa changamoto kwa idara zote za wizara hiyo kuzingatia viwango vya juu vya maadili na taaluma kwa ajili ya utoaji huduma bora kwa wananchi. Kisiang'ani alikariri kwamba serikali imejitolea kuhakikisha kuwa sheria ya watumishi wa umma inazingatiwa kikamilifu. Katibu huyo alisema haya wakati wa hafla ya kutia saini mikataba ya utendakazi ya wakuu wa idara tofauti katika makao makuu ya wizara hiyo jijini Nairobi.
It all begins with you. Kabisa. Thank you, sir. Okay. This is why this exercise is very critical. Improve service. We must fight corruption. We must support the president to make sure that the president achieves his objective as a ministry that is leading the way. When the president is pushing everybody to migrate to the digital platforms, this is the ministry that is doing that. And so to achieve that objective, if we fail, we shall have failed the head of state, we shall have failed the country. So we have a big, big duty to make sure that anything we do within our performance is something that improves the performance, overall performance of government. Everybody deserves service. Everybody deserves, if you like milk, everybody also likes milk.
Thank you.